Well, a very good evening to you. I do believe your Monday is going on just fine. You're just in time for trending news here on Look Up TV on this 28th day of August 2023. Remember, you can watch this particular bulletin across all our social media platforms at Look Up TV on Instagram, Twitter, Facebook, as well as YouTube. On a day that President William Ruto is on his day 4 over the Western Kenya region tour. And of course, it will be ending tomorrow. And we kickstart this particular bulletin with that particular story. And President William Ruto has called on Kenyans not to cut down trees and instead plant it in order to deal with the issue of climate change. Ruto spoke during his tour of the Western Kenya region, where he launched the construction of the Mount Elgon Technical Training Institute in Chepkurkur, Bungoma County.
Hapo pia lazima tukubaliane. Maneno ya kukata misitu itakoma. Hii msitu ni ya muhimu. Hii chakula tuko nayo shambani itakuja kuwa nchi kame tukiendelea kukata msitu. Nyinyi mnajua hivyo? Ile msitu ndio inachunga mvua yetu, ndio inatuhakikishia kwamba tunapata chakula, tunapata mvua, ndio tuweze kufukuza njaa. Tumekubaliana mambo ya kukata msitu ikome. Wale watu wote wa kukata msitu mimi nitawaweka kiboko. Msikie vizuri. Nitawanyorosha na kiboko. Hakuna kwenda tena kukata msitu. Tumekubaliana?
Mtu asikudanganya tukipanda miti serikali itakunyang'anya shamba. Hapana. Plant trees to protect our environment. Na waziri ameambiwa na Riggy G na Musalia ambao wana supervise mawaziri kuleta miti ya kutosha ili mpande along the rivers. Hata ukiwa na shamba yako ukipanda, Rais amesema title wale hawana mtapewa nyote. Jambo la pili, tuko na ile high
Hiyo agenda ya president ya climate change kwa muhimu sana, kwa sababu dunia inaharibika kwa sababu watu wameng'oa misitu, wameharibu. Kwa hivyo mimi najua kwamba mkishikilia hapa mambo itakuwa sawa.
Moving forward, hundreds of youths have flooded the Kapenguria playground in Pokot County for the KDF recruitment. The recruitment process kicked off today with the KDF assuring Kenyans of a seamless and corrupt-free process.
Okay, good morning. I'm Lieutenant Colonel Duma. I'm the officer in charge of the recruitment exercise here in Kapenguria at West Pokot Sub-County. We started the exercise early in the morning today at 8, exactly 8 in the morning, and we had a very good turnout of potential candidates whom we have been able to take through the process since morning. The turnout was in excess of 550 candidates, and since morning we have been taking them through the process. So far, we've been able to identify some potential candidates.
Kuja hapa kuja kushuhudia hii recruitment inafanyika ya KDF, na tunaona wameanza vizuri, tukiona shida kwa sababu wameruhusu kila mtu kuingia na kuja ashuhudie kenye inafanyika hapa. So nataka niombe tu kwamba wataendelea vile wameanza, waweze kufanyia tu haki kila mtu. Wale watoto watakuja hapa, mwenye atapata apate, mwenye hatapata aridhike naye. Pili, President juzi alitangaza kwamba tunataka tuwarecruit watoto wetu pasipo kuwa na hongo, pasipo kuitisha hata shilingi moja, kwa sababu watoto wote hawana uwezo. Kuna wenye wanatoka familia ambao haijiwezi, na ni serikali kuwasaidia na kuwatetea na viongozi kuwashika mkono ili waweze kunyanyuka na waweze kusimama na wafanane sawa na watu wengine. So kwa sasa nimeona mambo iko sawa, mambo iko shwari. Nimeona wananchi wako kwa uwanja wanashuhudia, viongozi tabaka mbalimbali ya serikali wako ndani. So mimi naona wakiendelea tu hivi, tunawaombea, wakiendelea hivi tutafurahi. Bora tu wasibadilike, wakifika katikati wabadilike.
Well, moving forward, female MCAs in Kirinyaga County have strongly condemned the attack on their woman representative, Jane Njeri. The female leaders, led by their chair, Melka Mumbi, have called for speedy investigations in the assault case involving the woman representative so that the perpetrators can be brought to book.
Niko hapa kukemea ile mambo ilifanyiwa women rep wetu, kwa sababu alifanyiwa kitendo ili wamama tulikasirika sana. Kwa sababu hiyo kitendo tulikasirika kwa sababu hapa Kirinyaga, watu wa Kirinyaga sisi tunataka usalama, na wale wote walifanya hiyo kitendo ni lazima watafutwe. DCI tunawatuma wafanye kazi yao haraka sana.
And we are aware that the investigation are continuing, they are taking place. And when the moment we get a detailed report from the relevant authorities, we are going also to discuss it as the County Assembly and ensure that women have total security, women have good environment, so that we can have women or even the leaders as a whole working together, working in a good environment for the success of our county.
County Assembly ya Kirinyaga tuna mambo mengi sana, hata katika ile budget tulifanya, tumeweka ya wanawake, tumeweka ya vijana, ndio tuwaendeleze. Tusitumie tu vijana kuwapatia tu pesa kidogo ama kuwanunulia pombe, wanavua furugu. Sisi tunataka vijana wetu wainuke, tunataka akina mama wainuke, lakini hatutaki wakina mama wetu na vijana watumiwe vibaya.
Ningeomba leaders wape wale wengine heshima. Ndio tukikosa heshima sisi kama wanawake, haki ya Mungu hata hatutaenda mbele.
Our youth, our women, our men never attack women leaders.
Andu aria mekire wa mbere, mundu angikorwo ena tamaa ya guthii haria mbere wihana mutongoria ni ukuona.
Now, speaking at Ol Kalou Town in Nyandarua County while issuing bursaries and scholarships to students from humble backgrounds, Nyandarua County Woman Representative Faith Gitau has urged parents in the county to invest in the education of their children. Faith said education will give them a strong foundation for prosperity, adding that this is the only inheritance the children can obtain from their parents.
Leo hii niko hapa Ol Kalou, ninapeana bursary napeana ya scholarships, full scholarship, na niko na 100 scholarships nimepeana leo, full scholarship watoto wale nasomesha kutoka primary mpaka university.
Amenifanyia mambo mazuri, kwa hivyo na amesomesha watoto yangu ile niliachiwa na msichana yangu watoto tatu, mmoja alibakia so akiwa darasa la kwanza, huyo na hakuwa ameingia shule, alikuwa huyo mwingine alikuwa hana hata hakuwa amefikisha mwaka mmoja, na sasa ndiye ako form 3.
Nashukuru Mungu sana kwa sababu watoto wangu wote wamesoma vizuri sana, na hata wale wa scholarship, hasa wale wamemaliza form university. Tumepata madaktari, tumepata engineers, tumepata wengi sana wamesoma vizuri. Hakuna mtoto wangu wa scholarship ambaye amenisumbua. Na nataka kuchukua fursa hii kutoa shukurani zangu za dhati to the president and his deputy, kwa sababu wamesema watoto wote waende shule. Hakuna mtoto anatakiwa kukaa nyumbani kwa sababu hana school fees, hasa wale wanaenda university na wale wanafanya polytechnic, wale wanafanya TVET, wote waingie shule. Alafu hapo baadaye tutatafuta namna ya kuwalipia shule. Tunaomba wazazi wasiweke watoto nyumbani for lack of school fees. Lazima wote waende wakasome kwa sababu serikali inawashughulikia.
The National Council of Churches in Kenya, that is NCCK, is urging the government to address certain constitutional challenges, particularly due to the violations made by certain influential leaders. Speaking during a function at Amalemba Friends Church in Kakamega Town, NCCK expressed their concerns on the difficulties the Constitution has faced over the past 13 years since its adoption.
While we celebrate the implementation of the Constitution of Kenya 2010 over the last 13 years, we do, however, note that there are some key areas facing hiccups and challenges. This includes A, human rights violation. Cases of gross violation of human rights of citizens, either as individuals or as groups, continue to be witnessed in the country. The police and security agencies have at times been used to suppress the rights of the people, with arrests being adopted to silence dissent. In addition, the heavy-handed crackdown on demonstrators leading to deaths of nearly 100 in the hands of the police. Further to this, the socio-economic rights to food, health, water, sanitation, housing and fair employment opportunities continue to be undermined by endemic corruption. Over the years, there has been a notable progress disregard of the Constitution and laws of Kenya. Public officials are on record blatantly disregarding the Constitution or sections of the laws of Kenya or court orders. This has given root to the continued growth of corruption, as well as failure to actualize Chapter 6 of the Constitution, which sets standards for leadership. Constitution of Kenya 2010 sought to institutionalize most of the processes and structures of governance. Political rhetoric continues to threaten peace and security of the citizens.
Now, differences have emerged among members of the West Pokot County Assembly based on their newfound political affiliations within the Kenya Kwanza and Azimio coalitions. The divisions have led to a breakout of two factions, one allied to Pokot South MP David Pkosing of Azimio and another supporting leaders allied to Kenya Kwanza.
Oh, UDA, oh, UDA. Nani amesema UDA ni mbaya? Nani amekataa UDA? Lakini ukikuja hapa, ni ile kazi tunafanya sasa ndiyo itakayoamua vile itakuwa 27. Ukifanya kazi vizuri vile Mheshimiwa Moroto anafanya hapa, Moroto akuje na UDA, asikuje na UDA, bado atachaguliwa. Sivyo? It's as simple as that. Sisi hapana kula chama, sisi tunakula maendeleo yenye mtu anakuja naye. As we speak today, hapa County Assembly, we are about 32. But lakini 20
ndio marafiki yetu. Na mtu asitukosoe na musikie vizuri. Wenye wameunga serikali ndio marafiki wakubwa ya sisi kaunti hii. Si ndio? Hapana mambo ya kuletea sisi Kiswahili kingine ati kwenda kuomba samaki huko nje. Hatuwezi omba. Hiyo nyavu ilikatika na ilipasuka. Na watapasuka.
Finally, Muguga residents in Kabete constituency took to the streets to hold peaceful demonstrations, complaining about the deplorable state of one of the area main roads that joins them to the Nairobi-Nakuru highway. They say the state of the road is as a result of it being abandoned by a contractor late last year, and they're now calling upon the national government through the relevant authorities to intervene and help them mend that particular road.
Hii barabara haiko hapa. Hii barabara iko kwa mashamba yetu. Na ni kitu kidogo tu imerudishwa kutoka upande mwingine. Sasa tunataka hiyo barabara haina kombo, ije straight mpaka kwa highway, lakini sio hapa. Hapa ni mashamba yetu. Na tumeenda huko kwa Kanjo wakatuambia ati hawataki mapu za zamani, wanataka hizi mapu za kompyuta. Kanjo ichukue barabara yake, watoke kwa hii barabara. Hii barabara hatutawakubalia hata kidogo. Hawatapita hapa.
Grace Muthoni Ngugi. Wakati tulienda kwa ofisi hatukuelezwa sababu. Kwa hivyo hatujajua kwa nini walipitisha barabara kwa shamba letu wakakosa kulainisha iwe straight mpaka highway. Tunasema serikali ikuje itoe barabara pahali iliko, watutolee kwa shamba letu. Kwa hivyo hatujasema haitatumika, lakini tunataka itolewe hapa ipelekwe pahali inatakikana ikue. Juu hapa ni kwa shamba letu.
Hii mambo iishe once and for all. Serikali ikuje ionyeshe beacons ya barabara.
Hivyo ombi langu ni kwa serikali na idara zote ambazo zinahusika waweze kufanya mambo haraka na ili tuweze kuendelea na shughuli zetu kawaida, kwa maana hii jambo limekuwa kwa miaka mingi Na limeendelea kutufinyilia na ni jambo ambalo limekuwa wazazi wetu wengine hata wameaga, na sisi tunaendelea kupigania hili jambo. Kwa hivyo ombi langu kwa serikali na wale ambao wote wanahusika ni waharakishe waweze kufanya mambo ambayo inastahili kufanywa, na ili hili barabara irudishwe mahali ambapo inafaa na shughuli ziweze kuendelea. Kwa sasa kama mnavyoona, barabara hakuna shughuli zinazoendelea, na hii barabara ndio inatumika hata wakati kuna shida katika hii highway, ndio diversion ambayo inatumika. Sasa hakuna shughuli zinaendelea, wafanyabiashara hawaendi kwa biashara zao, wale ambao wameajiriwa leo hawajaenda kazini.
Barabara hii inaunganisha sehemu ya Nderi, Muguga High School, kuzunguka kwenda Kiambaa na kuelekea Limuru na Naivasha.
Well, that particular story brings us to the end of our bulletin this particular evening. But do stay with us because we'll be coming to you with subsequent stories on our bulletin at 7 p.m. That is Look Up Taarifa and the Spotlight at exactly 9 p.m. Top among the stories that we are following up for you includes the, of course, address by the CS for Energy, Davis Chirchir, on the state over the fuel prices in the country, as well as the blackout witnessed on Friday countrywide, that is. And of course, the other story is President William Ruto's fourth day tour of the Western Kenya region, and today he was in the vast Bungoma County. But until then, do have yourself a beautiful evening, and like always, God bless.